Ongezeko la joto katika mkoa wa Kilimanjaro limewaamsha umoja wa vijana wa Chama Cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Moshi kuanza kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kilimanjaro ulioko kaskazini mashariki mwa Tanzania kimekuwa kikifikia hadi nyuzi joto 34 katika kipimo cha centigrade, ikiwa ni sawa na maradufu ya kiwango kilichorekodiwa kwa wastani katika miongo miwili iliyopita.
Tumeamua kufanya maadhimisho haya ya kimkoa kwenye wilaya ya Moshi Vijijini, na moja ya activities ambazo tunafanya Moshi Vijijini ni pamoja na kuotesha miti. Kwa sababu tumechagua kuotesha mti? Tunaona athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ulimwenguni kote. Kwa hiyo lengo kubwa ni kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kuotesha miti kwa ajili ya cha kwanza kulinda vyanzo vya maji, lakini cha pili kufanya mvua zinyeshe. Maanake tunafahamu bila miti bila nini kupata mvua ni jambo la ligumu sana. Kwa hiyo tumeamua kuotesha miti ili iwe ni sehemu ya hamasa kwa vijana mkoa wa Kilimanjaro, kwa wanafunzi, kwa rika lote kuwa na ile hali ya kuotesha miti ili kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Katikati ya changamoto hiyo, vijana hawa wanaamua kujitosa kuotesha miti.
Hali sio mbaya, tumeotesha miti mingi, lakini tunatoa rai kwa vijana wote, mnahakikisha mnahamasisha watu wapande miti kwa sababu athari zinaonekana. Na kwa bahati mbaya zaidi, hata sasa hivi mlima wetu ambao unapatikana Kilimanjaro, kwa watafiti wanasema ifikapo 2050 basi ile theluji itakuwa imepotea. Yote yanasababishwa na nini? Ni athari za tabia mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo tuhamasishe jamii, rika zote, wakina mama, vijana, watoto, wanafunzi, kwenye taasisi za dini na makanisa wazidi kuotesha miti ili kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kiwango cha joto na ambacho kinadaiwa kusababishwa na ongezeko la joto duniani kimeambaambaa kimekuwa pia kikitajwa kusababisha theluji kwenye mlima Kilimanjaro kupungua. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.